Nimesema huwezi kuingia kwenye chumba alicholala mke wangu.
Halo? Samahani, naombeni mnisaidie. Nyumbani kwangu kumevamiwa. Naombeni msaada wenu. Kuna mtu ameingia nyumbani kwangu amevamia. Anampiga mume wangu atamuua. Ndio. Naitwa Jeni. Natokea Iwambi. Ndio, mtaa wa Aloe Street. Nyumba namba 103.
Na huyu jamaa ambaye unamuona amelala hapo ndani alikuja kwa lengo la kutaka kulala na wewe. Ni kitendo ambacho binafsi mimi sikukubaliana naye kabisa, na ndio maana umeona hicho kitu ambacho kimetokea. Kiukweli alikuwa lengo langu kutaka kumuua. Tokea tu mke wangu.
Patrick, nilikwambia lakini hakupaswa mtu yoyote kuziona hizo picha. Na nilikwambia uzifute. Ona sasa kilichotokea. Ona.
Ni kweli mke wangu aliniambia, lakini ndio hivyo imeshatokea mke wangu, naomba unisaidie.
Msaada gani? Nakusaidia nini mimi? Eh?
Mke wangu,
Patrick, mimi kusaidia nini?
naomba tukamzike huyu mtu.
Patrick, unataka kumzika? Patrick, ni wewe unataka ukamziki mtu ambaye humjui? Eh? Hujui wazazi wake, hujui chochote kuhusu yeye. Mimi naogopa. Hapana.
Mke wangu, naomba unisaidie. Tambua kwamba mimi nafanya haya yote kwa ajili ya maisha ya mwanangu hapo baadaye. Unafahamu fika kabisa kwamba ikibainika mimi ndo nimemuua huyo mtu, Nitaenda jela, nitaenda kuozea jela mke wangu, naomba unisaidie. Na unafahamu fika kabisa kwamba mtoto huyu anatakiwa alelewe na mimi na si mtu mwingine yoyote. Naomba unisaidie mama.
Itakuwa polisi. Ndio niliwapigia simu.
Ah, Mungu mke wangu umeniua, mke wangu nipigie polisi wa nini? Tupigie mke wangu wa
Tunafanyaje? Tunafanyaje?
Nisikize kwa makini mke wangu. Sawa? Naomba unisikize kwa makini. Toka hapa ndani. Sawa? Fungua mlango. Nenda kanitetee, nenda kaongee nao polisi, nenda kanitetee kwa njia yoyote ambayo unaifahamu wewe, sawa? Nenda kaongee nao vizuri mke wangu, sawa? Hebu nenda.
Ah, karibu.
Asante. I hope sijakosea, ni hapa. Kuna taarifa imefika kituoni kwamba kuna mtu analeta fujo hapa.
Ndio. Sema umemcheka kidogo tu, wameshaelewana na mume wangu na wameshaondoka, na mume wangu pia ameshaenda kazini.
Hakuna mtu aliyeumia?
Hapana, hakuna.
Umemtambua aliyeleta fujo?
Ndio, amesema ni mtu ambaye anafanya naye kazi, kwa hiyo ndio.
Kwa hiyo hakuna shida nyingine.
Hakuna.
Basi ikitokea kama tatizo jingine, toeni taarifa tu.
Sawa, karibu.
Sun, moon and stars, tell me if my heart could be sent up there to you. So when I'm down, it could shine down some light to me, 'cause I'm going through a lot. Oh, sun, moon and stars, tell me if my heart could be sent up there to you. So when I'm down, it could be shine down some light to me, 'cause I'm going through a lot. I don't know why you treat me this way. I know why you love to see my pain. All I have done, oh, done is to love you, but I don't know why you treat me this way. I don't know why you treat me this way. I don't know why you treat me this way. Oh, I don't know why you treat me this way. I know why you love to see my pain. All I've done. Oh.
Kila mtu anaweza kumlinda mtu anayempenda, na inauma sana unapompoteza mtu unayempenda. Hivi Unajua ni maumivu kiasi gani kumpoteza mtu aliyekupenda kuonyesha upendo? Lakini wewe hukuwahi kumpenda. Sikuwahi kujua kama siku moja naweza kuumia kwa sababu ya kumpoteza mtu ambaye alinipenda.
Suzi, hivi mimi nina nafasi gani kwako?
Kwa nini umeniuliza?
Jibu swali.
Wewe ni mpenzi wangu.
Na vipi kuhusu jamaa yule wa jana?
Kwa nini unanirekodi?
Kwa hiyo Suzi, unafikiri unachokifanya uko sahihi, sio?
Nani aliyekupa ruhusa kuja nyumbani kwangu bila taarifa?
Kwa hiyo Suzi, unamaanisha kwamba ujue mimi siku zote napambana, nafanya kazi kwa nguvu nikiamini kabisa tunayatengeneza maisha yetu, kumbe wewe una mipango yako peke yako, na ndio maana umeweza kumchukua mwanaume mwingine na kulala naye kwenye kitanda ambacho unalala na mimi. Sawa Suzi, huenda wewe ulichokifanya unaona uko sahihi, lakini tambua kitu kimoja tu, siwezi kuliacha hili likapita hivi hivi, lazima nilipe. Wewe na huyo jamaa yako mtalipia kwa hili.
Sun, moon and stars, tell me if my heart could be sent up there to you. So when I'm down, it could shine down some light to me, 'cause I'm going through